Furaha iko? Najua mtu anasema furaha, lakini uso unaonesha furaha zaidi, na sauti mtu anayoitikia inaonesha ana furaha ama ana huzuni. Furaha iko? Shangilia utukufu na jina la Yesu. Haleluya. Amen, amen, amen. Asante kwa fursa hii ambao watumishi wa Mungu wamenipatia ili niweze kuwa mwalimu ama mhubiri wa kipindi ya mwisho huu ya mkutano wetu. Na nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo, kwa uwepo wetu wote kuwa hapa. Mwaka huu wa 2020 umekuwa mwaka wa vitisho vingi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Haleluya. Kwa hiyo kuwa kwetu hapa inakuwa inaonesha furaha nyingi umbali na mahali ambapo Mungu ametufikisha. Amena. Pia kwa wale ambao wanifahamu, Daniel ndio jina langu, na Christmas ya leo ni nzuri sana kwangu kuwa na mke wangu hapa. Amena. Yes. Nimekaa hapa Marekani karibuni miaka 5 nikiwa nimeoa, lakini ni kama nikiwa peke yangu. Tunapoenda kwenye huduma na mchungaji Pongo mahali, wasiojua wanasema sawa wachungaji mkasalimie wa mama nyumbani. Nikasema sawa, nitampigia simu kwa sababu wangu tulikuwa tu kwa simu. Amena. Lakini leo yuko hapa, mmemuona, nashukuru Mungu sana. Kwa hiyo nina nguvu mingi mingi hapa, iko double double. Amen. Yes. Siku ya jana waliokuwa tumekuwa na walimu wazuri sana, wametufunza mambo mengi ambayo kama mwalimu wa leo wa mwisho wa mkutano wetu wa leo, nitatamani niweze kuhakikisha angalau tunafikia mahali ambapo tutathibitisha somo letu ambalo tumekuwa nalo tokea jana kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Amena. Unapoangalia dakika zako usione tumeenda sana, ni saa 6 na dakika 20, na kwenye programu hapo wachungaji wamekuwa wakinipea dakika 50, na kwenye hizo dakika Mungu anaweza katusaidia tusizimalize ama tukazimalize, lakini nataka ukae ukiwa ukitarajia hizo dakika. Amena. Yes, katika somo letu la leo tutaenda kujifunza mpango mzima wa Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Walimu wetu wametugusia tokea nafikiri mwezi huu wa 12 tumefundishwa unabii uliotabiriwa kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu na mambo mbalimbali. Tumejifunza wanabii wakati waliotabiri na mambo mengine. Lakini leo nitaanza kutokana na somo ama kichwa kinasema mpango mzima wa Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Mwalimu mmoja kanisani kwetu alianza kufundisha somo hili, akauliza swali kwamba ni nani ndiye nabii wa kwanza kutabiri kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu? Na jibu likaonekana nabii wa kwanza kuanza kutabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Alionyesha katika kitabu cha Mwanzo, na hapo ndipo mimi nitaanzia. Haleluya. Mwanzo, tunaposikia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho kinazungumza kwa ajili ya kila kitu kilivyoanza, uumbaji ulivyoanza. Ndio maana tu huu mstari wa kwanza katika hiyo sura ya kwanza ya Mwanzo inasema in the beginning kwa Waingereza, ama hapo mwanzo Mungu akaumba. Yaani ndio ulikuwa mwanzo wa kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo ninaposema kwamba somo letu litakuwa ni mpango mzima wa Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, nitaanzia hapo kwenye uumbaji, Mungu alipoanza kuumba.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa leo anayeona kesho na anaona hata milele. Yaani alivyoona kuzaliwa kwa Yesu kutatokea, alianza kusema katika mafumbo ya kutabiri ya kwamba ipo siku atazaliwa mkombozi. Haleluya. Nitaenda kwenye hali kama sio kama mwalimu, sio kama mhubiri, lakini kuna mahali nitafika labda unaweza ukauliza swali. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tutafungua Biblia yetu Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Tahitaji msomaji mzuri wa Swahili. Tufungulie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31.
Tunasoma Mwanzo 1:31, Biblia inasema Mungu akaona kila kitu
Ndiyo. Baada ya Mungu kuumba akaona kila kitu, kwamba kila kitu alichokifanya yeye, akatazama kilikuwa chema sana.
alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Haleluya. Yaani andiko hili linaonyesha kwamba Mwanzo sura ya kwanza Mungu akaanza kuumba, na alipoumba, hiyo mstari tumesoma, Mungu akaangalia kazi aliyoifanya na akasema, tazama kila kitu kimekuwa chema, yani kimependeza, hakikuwa na kasoro yoyote. Mungu akaisifia kazi yake. Haleluya. Tunaenda Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ile yake ya pili, tunaona Mungu anaumba mwanadamu. Unaposoma Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, Mungu akamuumba mwanadamu. Mstari wa kwanza akaumba vitu mbalimbali. Mstari wa pili ama chapter ya pili, Mungu akamuumba mwanadamu. Na tunapoenda kwenye chapter ya tatu, kumbuka somo letu ni mpango mzima wa Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sura ya tatu ya Mwanzo, Shetani, haleluya. Shetani hatujawahi kumsikia tokea Mungu alipoanza kuumba mpaka katika hii mstari wa tatu. Biblia inasema shetani akapanga mpango. Ninapozungumza mpango mzima wa Mungu ni kwamba Mungu alijua ya kwamba kuna mtu anaitwa shetani duniani. Na sasa shetani na yeye akakuwa ana mpango, anapanga wakati Mungu anapanga. Kumbuka wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa katika uhusiano wa kipekee na Mungu. Kiwango kwamba Mungu angalitoka mbinguni kuwa anakuja kumtembelea mwanadamu. Yaani walikuwa kwenye mawasiliano ambayo Mungu alikuwa ni rafiki ya mwanadamu. Haleluya. Hata wakati Mungu alipoumba vitu kama vile tumesoma kwenye mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 31 ile ya Mwanzo, Biblia inasema Mungu akaumba kila kitu na tazama kilikuwa chema. Lakini Mungu hakupanga kitu chochote jina, ila mwanadamu ndio alikuja kuvipatia vitu jina. Akaona minyama akasema huyu ataitwa mbuzi. Na Mungu akakubaliana na maneno mwanadamu aliyoyapanga. Kwa sababu gani? Kwa kuwa mwanadamu na Mungu walikuwa wako kitu kimoja katika mawazo. Yaani mwanadamu alikuwa ana uwezo wa kusema mawazo ya Mungu. Yaani wakati alisema huyu ataitwa simba, ikakuwa ndivyo hivyo ilivyokuwa katika mawazo ya Mungu ya kwamba huyu ataitwa simba. Ni kwamba mwanadamu alikuwa kwenye uhusiano mmoja wa kipekee sana na Mungu. Shetani akupendezwa na hiyo. Kwenye sura ya tatu, shetani akapiga hatua ya kwanza kumpiga Mungu vita. Haleluya. Sema kumpiga Mungu vita. Mpango mzima wa Mungu ni kutokana na hatua shetani alianza kupiga mwenyewe ili kumpiga Mungu vita. Katika mstari wa tatu, mwanadamu akaanguka kwa sababu ya kile shetani alichokuja kumdanganya. Wakati mwanadamu ameanguka, uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukatenganishwa. Mungu hakuwa tena anakuja ampate mwanadamu sehemu. Wakati tu alipoanguka, Mungu alikuja akampata mwanadamu, hayuko tena mahali ambapo anakuaga siku zote wanakutanaga na Mungu. Haleluya. Hivyo ndivyo inakuwa wakati unapoanguka katika dhambi.
Yako mahali ambapo Mungu anaweza akakutafuta na akakupata. Tuko kwenye habari ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini ninazungumza haya ili kukuonesha mpango mzima wa Mungu kwa ajili ya ukombozi. Alipokutana na Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa na mke wake anaitwa Isaka, anaitwa Sara. Haleluya. Ibrahimu, Mungu akampatia kazi. Na kazi Mungu aliyompatia Ibrahimu ni hii. Huo ndio mpango wa Mungu. Mungu alipoona kwamba kila anapofanya hatua ya kumrudisha mwanadamu, mwanadamu anaenda mbali, akasema acha nimuite Abrahamu kama mtu mwenyewe, nifanye agano na ahadi na yeye. Na kwenye hiyo ahadi tusome kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12, tutaanza huo mstari wa kwanza. Tamani uelewe mpango wa Mungu toka Mwanzo, kitabu cha Mwanzo hadi kuzaliwa kwa Yesu.
Nasoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ndiyo. Akamwambia Abrahamu, ndiyo.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Hii sasa ni dili Mungu yuko nafanya na Ibrahimu.
na kukubariki
Pole pole mtumishi, asante. Kwamba uende mahali ambapo utaenda, mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki nitakubariki. Aha.
na kulikuza jina lako,
Jina lako nitalikuza mimi Mungu,
nawe uwe baraka.
ili wewe uwe nini? Sema baraka. Haleluya. Tusikae baridi. Mungu akasema nitakufanya wewe uwe nini?
Nami nitawabariki wakubarikio,
Na wale wote watakubariki, na mimi Mungu pia nitawafanya nini? Nitawabariki.
naye akulaanie nitamlaani.
Ndiyo.
Na katika wewe jamaa zote za dunia,
Aha, hapo ndipo ninatamani usikie. Rudia hapo mtumishi.
na katika wewe jamaa zote za dunia
Dunia
watabarikiwa.
watabarikiwa. Amen. Mara ya kwanza tunamsikia Mungu anatamka neno kwenye kinywa chake, neno kuhusu dunia. Anamuita Ibrahimu, anamwambia hii ndio faida utakayoipata kwenye kazi hii unaenda kuifanya. Nitakubariki, utakuwa mtu mkubwa, hautakosewa na kitu, na hakuna atakayesimama mbele yako kukulaani. Yaani atakaye kubariki atakuwa amebarikiwa. Kwa sababu gani? Ninakufanya wewe kuwa nini? Baraka. Ili kwamba kusudi sasa ni hilo, mpango ni huo. Akasema ili kwamba kupitia wewe jamaa zote za dunia zikabarikiwe. Na hii ni baraka gani ambayo Mungu anaanza kuzungumzia? Ni mara ya nafasi ya kwanza ninasikia neno baraka katika kitabu cha Mwanzo. Mungu kuzungumzia neno baraka ya kwamba kupitia wewe jamii zote za dunia zitabarikiwa. Haleluya. Lakini sasa zitabarikiwa namna gani? Yaani kumbuka, Mungu anamwita Ibrahimu, na hii ndio mission ya kwamba wewe nikutumikishe wewe ukuwe baraka kwa dunia yote. Na sasa agano hili ambalo Mungu amempatia Ibrahimu alisingaliweza kutimizika mpaka ile ahadi ya mtoto ambaye ameahidiwa na Mungu ambaye anaitwa Isaka, ambaye atakuja kutimiliza hiyo ahadi ya jamaa zote za dunia zibarikiwe kupitia yeye. Haleluya. Nahitaji wa mama wa dada wawili wakuja hapa. Dada kuja kidogo. Josephine. Josephine yuko hapa. Tahitaji dada mwingine kuja dada. Haleluya. Nataka huyu ndo akuwe, nitawataja majina zao baadaye. Mungu akampatia Abrahamu kazi ya kusema kupitia wewe nataka jamii zote za dunia wafanye nini? Wabarikiwe. Usisaulike ile neno dunia, uko mbele tutaenda tena kulitaja. Na sasa ahadi hii itatimilika namna gani? Ilimbidi Abrahamu. Hapa tuko tunazungumza, hakujakuwa Israeli hapana. Haleluya. Hakujakuwa Mungu wa Israeli hapana. Hapa ingaliki ni Mungu anatafuta mtu na mtu yuko napotea. Kila mara anapomrudisha mtu, shetani anakuja kumnyang'anya mtu. Sasa Mungu akamtafuta mtu mwingine mmoja ambaye anaitwa Ibrahimu, ili kwamba atumike na yeye, ili kwamba kupitia yeye na mtoto wa ahadi ambao Mungu Na tunazungumza hili kwa sababu mara kwa mara kuna andiko linasema huko mwanzo kwamba Mungu alimtuma mwanaye Yesu Kristo kwa ajili ya watu wake Israeli, na kwa sababu walimkataa, sasa Mungu akaona atugeukie sisi. Ndio maana kichwa cha neno nimesema mpango mzima wa Mungu. Haleluya. Yaani hapo tuko naona Mungu yuko anazungumzia dunia, hakujakuwa Israeli na exist katika Biblia. Haleluya. Yaani Mungu yuko naona ni watu, hajaona Israeli hapana. Yaani tutakuja kumpata Israeli mahali. Huyu mtoto ambaye ahadi ndio itakuja kutimilika ili kwamba kupitia yeye abebe ile baraka ya dunia. Kumbuka hizi baraka zina sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ni nitakubariki wewe, ni wewe, ni wewe na jamii yako, wewe nitakubariki, nitakufanya mtu mkubwa. Na sehemu ya pili ya hiyo baraka ni kupitia wewe, ukishabarikiwa, ili kwamba jamii zote za dunia pia waweze kubarikiwa kupitia wewe. Sasa Isaka, huyu Sara akachukua miaka mingi. Tunajua historia ya Biblia, ukisoma hiyo kitabu ya Mwanzo sura ya 18 itakupatia hadithi nzuri. Sara akakosa mtoto kwa muda mrefu. Haleluya. Ili ampate yule mtoto wa ahadi. Wakati siku moja Ibrahimu, hiyo hadithi nazungumza ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Utaandika na utasoma. Ibrahimu akakaa kwenye barabara, akaona watu wanapita, akahisi moyoni mwake ya kwamba hawa watakuwa ni watumishi wa Mungu. Akawakaribisha kwake, akawaambia, tafadhali mwingie kwangu mkunywe angalau kikombe cha maji. Walikatakataa, lakini walipoingia wakakula. Biblia inasema Abrahamu akamwambia Sara mkewe, fanya chakula, tafuta mwanambuzi mzuri, utengeneze chakula na uwapatie wageni. Hakujua ni watu wagani ambao anawapatia chakula. Haleluya. Alipokula chakula hiyo wakashiba, ndipo sasa ikabidi watoe baraka ya shukurani. Wakambariki Sara, wakamwambia miezi 9 tutakaporudi tutakuja kumpata mke wako Isaka, Sara akiwa na ujauzito. Kumbuka watu walikuwa ni malaika. Haleluya. Sijui kama alikuwa ni Gabrieli ama ni nani, lakini tunamsikia Gabrieli katika kitabu cha Mathayo, cha Luka kwa kuzaliwa kwa Yesu. Lakini hapa Yesu hajazungumziwa, ingaliki ni mpango wa Mungu kutumika na mwana wa Ibrahimu Isaka. Alipombariki, Biblia inasema huko nyuma Sara akacheka. Cheko ya kuonesha kwamba itawezekana. Hebu fungua Biblia yako tusome hapo mzuri. Kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 12. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 12.
18:12 Biblia inasema, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Ndiyo. Sara akacheka ndani ya moyo wake. Mimi na uzee wangu wote huu. Ndiyo.
Bwana akamwambia Ibrahimu,
Cheko kenye alikicheka ndani ya roho, bakasikia kikatoa sauti.
mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Amen. Bwana asifiwe. Sara alipoambiwa atazaa mtoto akacheka ndani ya nini? Na hawa watu walikuwa wanaongea na Ibrahimu, Sara akiwa kwenye jiko. Walipomwambia, hawakumwambia Sara, walimwambia Ibrahimu. Na Sara akasikia hilo neno akacheka moyoni mwake. Na hawa watu wakasikia kicheko cha Sara ijapokuwa alikicheka moyoni. Wakamwambia Ibrahimu, kwa nini mke wako Sara amecheka? Sara akasema itawezekanaje? Kwanza ukishuka hapo chini Biblia inasema Sara akakataa, mimi sijacheka. Wakasema kucheka tulisikia ulicheka. Kwa hiyo utampata mtoto kwa miezi 9, na ule mtoto tutakaporudi tutampata. Ule mtoto ndo anaitwa nani? Isaka. Haleluya. Kusudi la huyu mtoto ni ili kwamba akuje kubeba hii agano baba yake alimpatia, ya kwamba baraka Mungu amembariki Ibrahimu inashuka mpaka kwa uzao wake, na yeye ule uzao wake uchukue agano ya kusema kwamba kupitia sisi tulioitwa na Mungu, jamii zote za dunia waweze kubarikiwa. Hatujazungumzia hiyo baraka, tutaisikia huko chini. Wakati Isaka amezaliwa, Isaka akafika kwenye umri fulani, Hapo ndipo ninataka nichanganye mambo kidogo, ninaomba Roho wa Mungu akusaidie unielewe vizuri. Nataka niingie kwenye Agano Jipya na Agano la Kale. Haleluya. Waka kwa wili mkuje. Mkuje huko. Haleluya.
Amen, amen.
Nataka moja kuwa Isaka na moja kuwa kuja. Kuja, kuja. Haleluya. Hivi Mungu akampatia Sara mtoto anaitwa Isaka. Kupitia Isaka ili kwamba hiyo agano iweze kutimilika. Sasa huyu Isaka na yeye akazaa watoto wake. Na kwanza huyu nataka nimwite huyu ni Maria, mama wa Yesu. Haleluya. Na huyu ndio Yesu mwenyewe.
Amen. Amen.
Amen. Huyo ndio Yesu mwenyewe. Nataka uangalie maisha ya watu. Tunapozungumzia Sara na Maria, kuna miaka zaidi ya 1000 na vitu imepita. Nataka kwanza Sara akuje pande hii na Isaka. Sara akampata Isaka. Alipompata Isaka, tunaangalia kwanza alivyompata Isaka namna gani? Akiwa mzee. Je, kuna mtu wa miaka kama Sara kweli ukienda hospitalini watakwambia anaweza kazaa mtoto? Yaani ni kwamba Sara, hii ni unabii niko nakupatia, nataka ukoneshe, uunganishe vizuri. Kwa nini huyu Sara na Isaka walikuwa ni unabii kamili wa Mungu kuzungumziwa kwa sababu ya Maria na Yesu Kristo. Haleluya. Wakati huyu amempata huyu, malaika kwanza ndo alikuja kwa Sara. Akamwambia Sara hivyo ujumbe wa kupata mtoto. Na tunasoma katika kitabu cha Luka sura 1 mstari wa 31 hapo kwanza, malaika alimtokea Maria. Haleluya. Ya kumpatia ujumbe kwamba utafanya nini? Wakati Sara aliambiwa hilo neno akasema itawezekana. Wakati Maria ameletewa ujumbe akamuuliza malaika, itawezekanaje kwa sababu mimi ni nani? Huyo alimuuliza itawezekanaje kwa sababu mimi ni nani? Hapa tuko nazungumza habari ya kuja kuwa Israeli. Yaani mpango mzima wa Mungu anavyoandaa ili kumcheza shetani akili asijue ni nini yuko na kipanga kesho. Haleluya. Mungu ni Mungu wa mipango, na anapopanga hakuna mtu anaweza akajua nini anapanga. Shetani anajua Mungu nilishaka mweza, akimleta mwanadamu nina kampango kangu nitampoteza tu mwanadamu. Sasa hapa Mungu anazungumza na Ibrahimu na Isaka kimwili, lakini sasa shetani akafungwa siri inayotabiriwa miaka inayokuja ni nini Mungu yuko anamaanisha. Haleluya. Walivyomtokea huu tunajifunza ndivyo walimtokea nini Maria. Swali Isaka huyu aliyojiuliza malaika ndio swali huyu alimuuliza. Yaani huyu asingaliweza kupata mtoto kwa sababu ilikuwa ngumu kwa sababu ya umri. Na huyu hata kisayansi asingaliweza kupata mtoto kwa sababu ni nani? Ni bikira. Lakini kwa sababu Mungu alimwambia neno ambalo walimwambia huyu ni kwamba je, kuna neno lolote lililo ngumu lisilowezekana kwa Mungu? Na neno huyu aliyoambia ya kwamba kuna nguvu ya aliye juu itakayokujia ambaye ni Roho Mtakatifu, na kwa sababu ya hiyo ndio utampata yule mtoto.
Amen. Amen.
Huyu mama akaamini japokuwa alicheka. Huyu mama, huyu dada akaamini ijapokuwa ilikuwa ngumu. Haleluya. Mambo mengine ya kimungu yanaweza kuwa yako ngumu, lakini tunayakubali kwa sababu ya imani. Hivi ungalikuwa Maria, ungalimwambia malaika, hivi wewe ni mlevi ama uko mtu mwenye akili timamu? Sijawahi hata kusikia kwenye historia mtu bikira akazaa. Huyu angalimwambia malaika, ninyi hiyo mnaongea hapo nishibe, mmeshiba chakula nimewapigia. Haijawahi hata kusikilika mama mzee kama mimi akapata mtoto. Lakini kwa sababu ya imani iliyokuwa ndani yao, kwa sababu walikuwa ni vyombo Mungu aliviandaa ili kwamba kuweza kutimiliza mpango mzima aliyokuwa nao, wakakubali. Haleluya. Akampata Isaka. Isaka akaanza kukomaa akiwa na baba yake anaitwa Ibrahimu. Maria akampata Yesu. Yesu akaanza kukomaa akiwa na baba yake anaitwa nani? Yusufu.
Siku moja Mungu akazungumza na Ibrahimu ya kumwambia, nenda ukanitolee nani? Kama nini? Sasa Mungu, Abrahamu kwa imani akakubali. Akakubali. Na ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mpaka sura ile ya 22, wataalamu wanasema kuna miaka angalau 20 ilipita katikati. Yaani kabla sura ya 21 iandikwe na sura ya 22 iandikwe, kulipita miaka 20. Na ahadi ya kuzaliwa kwa Isaka ilikuwa katika hiyo kitabu ya Mwanzo wa 18. Yaani kufikia kwa 20 na 21, 22 alipozaliwa akatolewa sadaka, kulikuwa kumepita angalau miaka 30 na. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati Ibrahimu baba, Biblia inasema nini juu ya Ibrahimu? Alipoomba, Mungu akamwambia Ibrahimu nini? Nenda ukanitolee Isaka nani? Mwanao unayemfanya nini? Unayempenda. Haleluya. Akamchukua mwanaye anayempenda Isaka, akamtwikisha kuni. Haleluya. Ile kuni baende mpaka mahali ambapo wataenda kumfanya nini? Kumtoa sadaka. Isaka akachukua kuni, wakienda akimuuliza baba yake maswali. Haleluya. Wakati Biblia inasema katika hicho kitabu cha Mathayo ile, wakati Yesu alianza kubatizwa, sauti katoka mbinguni ikasema, msikilizeni huyu kwa sababu huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa na.
Amen.
Na Mungu akamwambia Ibrahimu, nitolee mwana wako unayemfanya nini? Sasa aliposikia hiyo, akamchukua Isaka akamwambia, beba kuni, twende mahali tutaenda kutoa sadaka kama kawaida. Na Mungu akachagua mahali. Na hapa tunamwona Isaka akibeba kuni kwenda mahali ambapo sadaka itatolewa. Haleluya. Nafikiri tunamkumbuka Yesu akibeba msalabani kwenda mahali ambapo atafanya nini? Atatolewa sadaka. Haleluya. Wakati wako wanaenda, maswali kakuwa ndani ya Isaka kama mwana. Baba, huko tuko tunaenda, sadaka yuko wapi? Tunamkumbuka Yesu anapobeba msalabani, kuna mahali hata alihisi unakuwa mzito. Labda ikusema ujue ni maswali mangapi alikuwa anamuuliza baba. Haleluya. Mpaka kwenye mlima wa Getsemani akasema, Baba, ikiwezekana uniondolee matatizo haya. Haleluya.
Amen. Amen.
Isaka wakati anaenda na baba yake akahisi ni kama mimi ndio sadaka, lakini hakuwa na uhakika. Akawa anamuuliza baba maswali, sadaka iko wapi? Walipofika mahali wakakuwa na watumishi, Ibrahimu akasema, hii kenye niko naenda kufanya huku mtumishi hawezi akafika huku. Akaambia, mubakie hapa, mimi na mwana peke yangu tunaenda mahali Bwana ambapo anataka twende. Bakaenda kwa imani. Isaka yuko naenda kama vile Yohana alivyoona kwamba alikuwa anaenda ni kama kondoo anayepelekwa machinjoni. Alipofika pale, Isaka kama mwana akaambiwa na baba, lala pale. Isaka bila kuuliza baba maswali. Kama Biblia inatuambia kuna aina tatu ya mahusiano katika Biblia. Yesu alizungumza akamwambia wanafunzi wake kwamba mimi siwaite tena watumwa, ninawaita nini kuwa nani? Rafiki. Na jambo la pili katika kitabu cha Yohana anasema wote waliompokea wamepewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Yaani tunapozungumzia neno mwana tunajifunza unyenyekevu wa mwana kwa babaye. Tunamwona Isaka alivyojinyenyekeza kwa baba yake. Hata vile Biblia inasema kwamba pamoja kwamba Yesu alikuwa na utukufu mwingi, akaacha mbinguni akajishusha katika unyenyekevu hata kufika kwenye mauti, mauti ya msalaba. Haleluya. Wakati Isaka alilazwa pale, kisu kikachukuliwa kikawekwa ndani ya shingo. Yesu alipokuwa anapelekwa msalabani Goligota, alipofika pale tuna maneno aliongea. Akasema, Baba, kwa nini umeniacha? Akaona machungu yanakuwa mengi, lakini Biblia ikuonyesha jinsi Isaka yuko anamwambia baba yake. Lakini nina uhakika Isaka alikuwa anamwambia baba, unafanya nini? Kwa nini baba? Kwa nini baba? Huku ni baba alikuwa anampenda, lakini kwa sababu Isaka alijua mimi ni mwana, akajishusha kumwambia baba, mapenzi yako ifanye nini? Ifanyike. Hivyo ndivyo wana wanaishi na baba.
Amen.
Kuwa tayari kwamba baba, mapenzi yako ifanyike katika maisha yako. Isaka alipolala, kisu kikawekwa, Isaka anatulia, usema baba, mapenzi yako ifanyike.
Wakati Isaka kisu kinawekwa kwenye shingo na anaanza, Ibrahimu anataka kutoa sadaka, akaona malaika tena akamtokea kwenye huo mlima unaitwa Moria. Alipomtokea akamwambia Ibrahimu, acha, angalia kule kuna mwana kondoo. Ibrahimu akaona mwana kondoo, akasema huyu mwana kondoo ndio ninatamani umchukue umtoe sadaka kwa nafasi ya nani? Niko nakuambia mpango mzima wa Mungu anao juu ya dunia na mataifa, si kwa sababu ya Israeli hapa. Nafikiri ninazungumza haya, walimu na watumishi wanaelewa kwamba hapa Israeli haijakuwa. Israeli imeanza kwa mtoto wa huyu aliyemzaa anaitwa Yakobo. Haleluya. Ndio neno Israeli lilikuwa hapa, hakujakuwa kabila. Hapa Mungu angali naona watu kama watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Isaka amewekwa pale, Mungu akamwambia usitoe tu huyu mwana kondoo. Akatoa yule mwana kondoo pa nafasi ya nani? Mpaka pale shetani hajaelewa ni nini Mungu yuko na panga. Mpaka pale shetani hajaelewa ni kitu gani Mungu yuko na tabiri juu ya dunia. Haleluya. Na hii haikuandika, nataka niongee. Biblia inasema wakati Abrahamu yuko na mtoa Isaka kwenye huo mlima unaitwa Moria, miaka elfu ngapi? Na wakati wa Yesu hiyo mahali ndipo panaitwa Golgotha. Bwana asifiwe sana. Yaani Isaka alibebwa hapo paliitwa mlima ulikuwa unaitwa tu Moria, Moria ni mlima. Lakini baada ya miaka hiyo mahali ikageuzwa wakapaita jina Golgotha. Wakati huyu yuko anapelekwa hapo kwenye huo mlima, huo mlima hakujali, kumbe ni unabii mzima Mungu yuko na tabiri kwa ajili ya ukombozi kamili utakaofanyika. Kwa sababu hapa Mungu alizungumzia baraka akasema kupitia wewe jamii yote ya dunia ifanye nini? Ibarikiwe. Na huyu anamzaa Yesu, na Yesu anazaliwa kwa kusudi pekee tunalisikia katika kitabu cha Luka.